Si nilimfukuza juu sasa ningefanyaje?
Mm.
Mara zote we Christine, we tuko kwa nyumba, we unaongea tu kwa simu, una text, hata upiki masaa zingine. Kubonga tuko tunabonga sana juu hata nilikuwa nampigia hashiki.
Oh.
Namtumia ma message ya reply.
Mm.
Nikimpigia hata na namba ingine hivi, unakuta yeye anashika hivi haongei.
Mm. Mm.
Akisikia ni sauti yangu halo anakata. Ovik kwanza ni nani? Ati Ovik. Ama wewe ndio ulikuwa una chat chat na yeye masaa zote?
Maybe.
Si wewe unajua tu signs za mwanamke akiwa na mimba. Na yeye tumeishi na yeye miaka kama 3 hivi zikielekea 4.
Uh-huh. Mm. Mm.
Sasa sahii na nikimfukuza mimi nilikuwa najua. Sahii ananiambia mtoto ni wa Ovik, ati Ovik.
Kwa hivyo mtoto alikuwa ni huyu, unasingizia Ovi kama ni nini?
Toto ball si yako Kolo.
Ni Ovik. Si ulete namba yake tumpigie.
Yeah.
Christine nakuita, hebu kuja hapa. Hey, isikuwe kenye nasikia ni ukweli.
Ni ukweli, acha tu kwambie. Acha kwambie peke yake.
Guy. Christine, njoo, njoo kuja. We? Hey, hata bwanangu akiweza jua vitu kaa hizi, anaweza hadi fukuza Christine leo.
Mm.
Christine, kuja, kuja. Christine. Ah, wewe kweli? Hapana. Hey, kuja, kuja tu ukae hapo.
Kuja tu.
Christine, tuharakishe. Christine, tunamaliza hizi vitu haraka haraka ndio unarudi kufua. Kweli. Na kwanza Christine, uko na mimba na uniambii. Mimi kazini yako. Kumbuka penye tumetoka Christine. Bwana wenyewe Christine, umekuwa sasa malaya. Huyo sasa ni malaya huo. Yaani yule mwanaume alikudanganya na nini? Christine. Mature up. Guy Christine, aki umeni disappoint. Na mimi naona pia hapa kwangu naona utaharibu na unatoka leo. Nataka pack kila kitu chako, unatoka kwangu leo. Na and I'm calling my husband right now. Christine, mimi ni hapa kazini yako, mimi ni mkubwa wako. Lakini kuna vitu zingine siwezi fanya. In fact, you are a Christian. Hiyo ndio kenye unafaa ujue. Tumelelewa kwa nyumba ya familia najua Mungu. So we are not supposed to break other people's marriage. You should sit down, study, look for your own future. Stop destroying other people's future. Na nitakwambia hivyo for free.
Lakini Christine amefika wakati hata vyombo haezi osha, hata chochote kwa hii nyumba, hata kupika haezi fanya chochote. Yaani akiingia, anaingia tu, anatoka.
Oh.
Akitoka, anapotea, anarudi baada ya siku 2.
Mhm.
Na akirudi ukimuongelesha kama mama, huu mtoto asikii. Na kwa TV nilimuona kama anaibishwa juu alikuwa anatusiwa, na mwenye alikuwa anamtusi ni mtoto wa sister yangu.
Mm. Oh, ule msichana mwenye alimtoa kwake.
Sasa ni mtoto wa sister yangu.
Oh.
Sasa alikuwa anajinyima mpaka anachukua hata ile ambayo nimeweka kidogo. Nataka Christine usome. Angalia umeachia masomo kwa njia. Sasa saa hii nasikia kwamba uko na mimba. Nataka uniambie hii mimba ni ya nani? Sasa hiyo umenifikisha mwisho, umeniaibisha Christine. Kijana wangu hakuna msamaha ambaye anapewa huyu msichana.
Mm.
Mahali penye amefika, arudi tu kwenye alikuwa. Arudi kwa huyo mwenye alikuwa naye, mwenye amempea mimba.
Wewe mwenye hata hajui, ni kama hata hajui mwenye alimpea mimba. Manake ni kama
So umesema ni rafiki yako? Ama mmesikia akisema aje? Si nimesikia ukisema rafiki yako anaitwa nani? Purity. Purity alikuwa ameenda wapi? Kazi. Ukabaki usiku na bwanake. Huko ndio unaenda. Toka, toka, toka. Sema enda. Enda. Enda, sitaki. Enda kabisa. Sana, karibuni sana watoto wangu. Karibu.
asante sana tumekaribia. So wewe ndo ulinicall na sijui ulipataje namba yangu pia.
Mimi ndio Mama Christine.
Wewe ndo Mama Christine.
Ndio Mama Christine.
Mm.
Na Christine ni mtoto wangu wa kwanza.
Oh.
Na huyu mtoto tumeishi naye vizuri.
Mm.
Na huyu mtoto nimemfunza njia ya Mungu tangu akuwa mtoto.
Mhm. Mhm.
Nimemuonyesha kanisa, nimemuonyesha njia ya Mungu, hii ndio njia atakayeishi nayo. Lakini Christine amefika wakati hata vyombo haezi osha, hata chochote kwa hii nyumba, hata kupika haezi fanya chochote. Yaani akiingia, anaingia tu, anatoka.
Oh.
Akitoka, anapotea, anarudi baada ya siku 2.
Mhm.
Na akirudi ukimuongelesha kama mama, huu mtoto asikii. Sasa namba yako ndio sasa nikupigie nikupate. Nilimuona kwa TV.
Mm.
Na nilipomuona kwa TV nikasema lazima nichukue jukumu kama mama, nijaribu kupiga hiyo namba nione huyu mtoto ako wapi. Na kwa TV nilimuona kama anaibishwa juu alikuwa anatusiwa, na mwenye alikuwa anamtusi ni mtoto wa sister yangu.
Mm. Oh, ule msichana mwenye alimtoa kwake.
Sasa ni mtoto wa sister yangu.
Oh.
Sasa alikuwa anamtusi akisema arudi kwao ama aende, amtaki kwa sababu amekuwa msichana mbaya, anachukua paka mabwana za watu. Na akawa anasema pia hata anaona ni kama anaweza chukua pia bwana yake.
Mm.
Sasa hilo jambo liliniuzi sana katika roho yangu.
Mm.
Nilihuzunika sana kwa sababu nimemaliza pesa nikiwa nataka mtoto asome, anisaidie hata katika maisha yangu.
Mm.
Lakini sasa naona mtoto ameharibika. Nikashindwa nini mbaya. Ndio maana nimechukua jukumu kama mama nikuite ili hata wewe unielezee ama hata yeye anielezee shida iko wapi, kwa sababu ndio mama yake.
Mm. Mm.
Tena kuna kitu ambacho nasikia ametenda, nasikia kwamba ako na mimba, na pia nielezee hii mimba ni ya nani. Christine, nimekulea vizuri sana, nimekulea kama mama, nimehangaika na wewe, nalala kwa baridi, natafuta tu yani school fees usome, lakini angalia umeniaibisha. Sasa utasema hata huyu kijana wangu asikie chenye kinakutoa kwa hii nyumba ni chakula ama kuna kitu gani kinachokufanya unatoroka masomo, unatoroka kwenyu, unatangatanga tu, unaniaibisha hivi.
Christine, mbona ukatoka nyumbani? Kumbe ulikuwa na kwenu na wewe unateseka huko hivyo kwa wenyewe. Ulipokuwa kwa boyfriend, unajua alikuwa kwa boyfriend wake mara kwanza. Vile niliwapata alikuwa kwa boyfriend wake. Boyfriend wake alimfukuza na yote kwa tabia mbaya, yani anacheza nje. So akaenda kwa rafiki yake mwenye huyo, na huyo rafiki yake alikuwa na mtoto mdogo bado na ako na bwana. Sasa hapo ndo mess alimess na bwana wenyewe, unaona?
Sasa ona, hata
Kumess na bwana wenyewe, yeye akafukuzwa pia hapo. Badala ya kuja home ndio ako na kwao, akaenda kwa rafiki ya no, akaenda kwa huyo mwenye anaita kazini yake mwenye amesema saizi ni sister, ni mtoto wa sister yako.
mtoto wa sister yangu.
Sasa huko pia akafukuzwa. So kile mahali anaenda watu wanamuogopa, manake hii tabia yake watu wanaogopa watanyang'anya wenzake mabwana ama maboyfriend.
Sasa ona,
Sasa shida ni nini? Mbona ukatoka home kwenu na kumbe ulikuwa unasoma?
sema tu, usifiche. Kama kuna shida hapa useme, kama kuna kitu yenye nakufanyia kibaya useme, kama kuna jambo ambalo naweza kuwa nimekutendea chenye unafanya unatoka nje unaenda, useme tu sahi.
Okay. Mimi mama amenilea vizuri, nikakuwa msichana mzuri. Na wakati nilienda shule, nikapatana na marafiki wabaya. Hapo ndo nilipotea. Saa nikikuja home, nikitoka shule, nakuja home, naweka vitabu, natoka. Ambayo si kitu poa. Mama yangu akiniambia nifanye kitu, I'm being rude to her.
Mm. Mm.
Sifanyi kitu, namuongelesha ni kaa tuko age mate.
Mm.
Hata ni kama anataka tupigane naye, hata umwambie tu chukua sufuria hapo, pika chai, watu tu wakunywe, wenzake hata wakunywe.
Mm.
Ni kama sasa, yani ni kama yeye ndiye amenizaa.
Mm.
Nadanganya? Si ni kitu yenye unafanya.
Hapana, ni kweli.
Sasa umefika wapi? Sasa umefika wapi?
Nimefika si pazuri cause naibishwa huko nje. Saa ndio nataka kujirekebisha.
Kujirekebisha vipi? Kama kujirekebisha nimekuonyesha. Mimi mwenyewe nimekuonyesha mpaka njia ya Mungu na kuonyesha kanisani. Najinyima mpaka nachukua hata ile ambayo nimeweka kidogo. Nataka Christine usome. Angalia umeachia masomo kwa njia. Sasa saa hii nasikia kwamba uko na mimba. Nataka uniambie hii mimba ni ya nani? Sasa hiyo umenifikisha mwisho, umeniaibisha Christine. Umeniaibisha kwa maisha yangu. Umeniaibisha mpaka sina hata la kusema. Hata majirani wananicheka tu. Sasa uniambie umefika, mimba ni ya nani? Hata huyu yako ajue.
Okay, wakati nilikuwa shule, nilikuwa natoka shule, sikuji home. Kwenye nilikuwa naenda kwa boyfriend yangu.
Nilikwambia hakuwa anaingia hapa. Anaweza potea hata siku mbili.
We
Siku mbili haonekani.
na asemi apige hata simu.
Hata asemi, hata upike simu pora aone tu hii ni namba ya mamake. Napika inaingia, anakata.
Mimi sasa nikasema ameshakuwa mtu mkubwa, wacha sasa mwenyewe aamue jinsi vile anataka.
Mm.
Unajua vile niliamua, mimi niliomba nikasema na kuachia Mungu. Umefika wapi? Umefika wapi?
So wakati nilikuwa kwake, nikakaa kwa muda mfupi. All of a sudden, tukakosana. Pata nikimcheza nje na kijana mwingine.
Yaani uko kwake tena bado unacheza nje. Unasikia?
Mm.
Ako kwa huyo kijana badala ya kuvumilia ako pale amekosa tayari, lakini bado nasikia anacheza nje.
Anacheza nje.
Mtasema ma Christine mbaya, sikia tu.
Sasa venye alinipata, akanifukuza. Nikaenda kwa rafiki yangu anaitwa Purity. Yeye alikuwa anaenda kazi usiku, alikuwa ananiacha na mtoto wake. Bwanake pia alikuwa, sasa akienda job, tulikuwa tunabaki mimi, bwanake na mtoto. Sasa hapo ndio vitu ziliharibika.
Yaani umeenda kwa rafiki yako Purity. Tena kwa Purity pale anakuacha na bwanake kwa nyumba. Tena ukarudi ukaanza kutamani tena bwana rafiki yako. No. Hivyo ndio nilikufunza.
Hapana.
Nilikufunza hivyo. Hata sister yako ako hapa Shelini. Huyu mtoto mwenzake dada yake ananyenyekea vizuri sana.
Mm.
Sasa ameenda shule. Na akijaribu kusema makosa huyu, unaweza fikiria kwamba unamwekelea maneno.
Mm.
Sasa umefika wapi? Hiyo mimba ambayo uko nayo, nasikia uko na mimba ya huyo rafiki yako. Huko ndio nataka uende uishi. Huko ndio nataka uende uishi. Hapa sikudanganyi, hapa kwangu hautakaa. Pesa zangu nimemaliza, nimekosa chochote kwa sababu ya wewe. Chochote ambacho nilikuwa nacho nilijaribu mpaka niuze, nifanye nini usome. Umeniacha kwa mataa. Hapa kwangu ukai.
Mama is your daughter. No.
Nakwambia hapo ukai. Hata kama wacha nikwambie hapo ukai. Hapo ukai. Si unanijua? Hapo ukai. Hapa kwangu akai.
I've come to my senses. Na nimeona sio kitu mzuri.
Hapana. Ah.
Na ndio maana nimerudi kukuomba msamaha.
Sasa nataka tu rudi huko. Nataka tu, hakuna msamaha. Kristi, nitakutandika. Nitakuchapa. Hakuna msamaha yenye niko naye. Hakuna msamaha. Kijana wangu, hakuna msamaha ambaye anapewa huyu msichana.
Mm.
Mahali penye amefika, arudi tu kwenye alikuwa. Arudi kwa huyo mwenye alikuwa naye, mwenye amempea mimba.
Wewe mwenye hata hajui, ni kama hata hajui mwenye alimpea mimba. Manake ni kama
Si umesema ni rafiki yako? Ama mmesikia akisema aje? Si nimesikia ukisema rafiki yako anaitwa nani?
Purity.
Purity. Purity alikuwa ameenda wapi? Kazi. Ukabaki usiku na bwana yake. Huko ndio unaenda. Huko ndio unaenda. Unataka kujua maisha ni nini? Sasa ndio unataka kujua maisha ni nini. Nilikwambia msichana, kijana atakuchezea, yeye atafura tumbo. Lakini wewe msichana ndio utafura tumbo. Hiyo mzigo yako nataka utoke nayo. Mimi hapa hakuna huruma yenye nahurumia Christine.
mm.
Christine atoke tu aende.
Aki mama, ukinifukuza nitaenda wapi sasa?
Christine toka uende. Toka uende.
Huwezi okay, at least mkae naye hata kama ni siku mbili.
Kukaa naye hapana.
Eh.
Aende tu atafute ule kijana, aende amlete hapa.
Mhm.
Aniambie huyu ndiye alinipea mimba. La, kama sivyo, yeye atoke tu aende. Babaka akikuja hapa sikii maneno. Babaka ako na hasira sana na huyu mtoto.
Mm.
Babake ako na hasira. Hata sijamwambia ako kwa hii nyumba leo. Hata sijampigia simu.
Hajajua bado.
Hajajua. Christine, niko na hasira na wewe. Niko na hasira. Hata natamani tu nikukule tu yani. Yaani umenifika hapa. Mtoto mwenye nilikuwa nafikiri atanisaidia kwa maisha yangu. Wewe na hiyo mimba yako toka.
Aki mama, mtoto ukalishwa chini anaongeleshwa.
Toka. Toka. Mimi sasa hakuna kukalisha tena. Nimekalisha mara ngapi? Nimekalisha mara ngapi?
Nitaenda wapi?
Uende tu kwenye ulikuwa. Si ulikuwa unaacha vyombo? Unaacha kila kitu hapa. Shule hata unaenda ni kama unalazimishwa. Ni kama nakupembeleza. Nilikuwa ninakuambia kila wakati unasomea watoto wako na nyumba yako. Si mimi. Mimi nakusaidia. Nimekuwa niking'ang'ana na kununulia tu akili usome. Maisha yako ya mbele kuwa mazuri. Lakini angalia sasa vile dunia iko. Angalia vile umejiingiza kwa mabaya. Vile nasema tu hivi, kijana wangu huyu msichana asimame atoke.
Mm.
Mimi sitaki mambo yake, atoke aende.
Mom, to all the people.
Toka tu enda.
Si nimeenda kwa kazini yangu amenifukuza.
Toka. Toka. Chris, toka, toka, nasema utoke.
Tena wapi?
Huyu mtoto anacheza na nimesema toka. Simama. Toka, toka, toka. Simama, enda. Enda. Enda, sitaki. Enda kabisa. Enda, chukua, chukua, chukua. Chukua vitu zako, chukua, chukua kama ni viatu, chukua.
Sawa, ma'am.
Ziko wapi? Ziko wapi? Ah ah. Enda. Mlango ndio hiyo. Enda kabisa. Enda. Enda. Sikutaki, enda kabisa. Enda.
Mama, sasa umemfukuza tu hivyo.
Ah ah, wacha aende.
Mm.
Wacha aende, sitaki mambo zake.
Na sasa ukijua mwenye alimpea mimba.
Wacha tu aende.
Mm.
Nimechoka. Wacha tu aende. Nimempatia bure, wacha aende.
Mm.
Nimehesabia kwa viliopotea. Enda Christine, sitaki kukuona kwa hii mlango yangu.
Mm.
Sitaki kukuona kabisa. Sitaki kijana wangu, enda.
Mm.
Huyo wachana na yeye. Enda.
Sawa.
Endeni tu, hata natamani tu hata nimkule.
Mm.
Natamani tu nimfanye kitu mbaya.
Sawa, acha niende nikaone place ameenda. Ah, unajua sawa tuta
Wacha tu aende. Wacha tu aende. Ameniaibisha hata kwa madada zangu ameniaibisha.
mm.
Ameniaibisha. Sasa watu wananicheka tu, majirani wananicheka. Wacha tu aende, hata sitaki kumuona, wacha aende tu.
Mm.
Nimepewa huyo kijana, huyo msichana, wacha wakae naye.
Ah.
Nimechoka.
Sawa basi, acha tuende basi.
Endeni.
Ah.
Nimefanya hata naona kibeti yake ndio hiyo amesahau hapa.
Oh.
Mpatie. Mpe, mwambie aende na vitu zake, sitaki.
Sawa.
Hata shilingi yake sitaki.
Sawa sawa. Haya.
Toka aende.
Iko sawa.